Hii tuzo ni tuzo ya mwanamke mwenye ushawishi, anastahili. Jamani bibie, basi haya sasa, naombeni mnisaidie kitu kimoja, au sio? Mgawanyike kulia kushoto, siondoke, lakini gawanyikeni kulia, maana huyu malkia wenu wa nguvu mheshimiwa muone. Hasa mkijaa nyie anakuwa haoni. Bado naomba nafasi haijatosha. Kulia, ila wa kushoto ni wabishi jamani, kurudi nyuma. Arudini nyuma huko. Bado njia haijatosha. Ongeza, ongeza. Ongeza tena. Haya. Utulivu kidogo. Hakuna. Hakuna. Haya. Maanake inaweza ikaja husda tuzo wakakosa. Tulieni jamani. Haya. Kutokana na ushawishi mliouonyesha, kutokana na vibe mlilolionyesha, kutokana na kumkubali mlikokuonyesha, tuzo hii anakwenda kukabidhiwa na, kwa heshima na taadhima, tunamwalika mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, akisindikizwa na mkurugenzi wa biashara kutoka Clouds Media Group. Naomba mumpe njia basi malkia nguvu apite. Wewe bwana wewe. Wewe. Raha si raha. Hongera sana. Haya. Naomba mheshimiwa uchukue tuzo na kumkabidhi malkia wetu wa nguvu, mwanamke mwenye ushawishi. Hongera sana. Aha. Hongera sana. Picha ya kumbukumbu hiyo. Haya. Naomba pia upokee certificate kutoka kwa mkurugenzi wa biashara kutoka Clouds Media Group, malkia wetu wa nguvu Sheba Kusaga. Jamani, machozi ya furaha. Machozi ya furaha. Haya. Ningependa azungumze mawili matatu mbele ya mheshimiwa kabla hajashuka. Tusikie furaha yake baada ya kupokea tuzo hii. Karibu mrembo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Mwalimu Sheila Chinja, ni mwalimu wa sekondari, nafundisha Kikuyu sekondari, nafundisha masomo ya historia na Kiingereza. Mheshimiwa Spika, mbele yako ni walimu. Hawa mheshimiwa unaoona hapa wamekataa unyonge wa kuonekana kwamba walimu ni kazi ya watu waliofeli, walimu ni kazi ya watu waliokata tamaa. Wamekataa kwa sababu wenyewe ndio chanzo cha maendeleo ya taifa. Kwa hiyo mheshimiwa, tamasha letu la walimu wanawake lipo kwa ajili ya kumkumbusha mwalimu kwamba yeye ndiye chachu ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo asijikatie tamaa wala asijidharau kama ambavyo watu walivyokuwa wametengeneza notion ya kuona walimu hivi, walimu hivi. Kwa hiyo sisi hapa kama walimu tunawashukuru sana kwanza kabisa serikali yetu, lakini pia utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, waambie kwamba sisi walimu wanawake tunampenda na tunamsupport.
Lakini kubwa zaidi kwa mheshimiwa, kamwambie kwamba ametufurahisha sana kwa kutupa mseleleko. Kwa hiyo walimu sisi hapa tunaseleleka, madaraja yetu tunapewa kwa wakati, na hivyo inawasababisha hawa wote unavyoona sura zao ni za furaha kwa sababu wanafundisha kwa amani. Lakini pia madarasa yetu ametusaidia, ametujengea madarasa ya kutosha. Kwa kweli mfikishie salamu zetu.
Haya.
Lakini pia salamu nyingine ziende pia kwa Clouds FM kwa kuweza kututhamini ili grupu letu la walimu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutukumbuka. Lakini pia nawashukuru sana kwa kuniverify kama malkia wa nguvu.
Asante.
Lakini shukrani nyingi sana zimwendee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kuneemesha neema ndogo na neema kubwa.
Na neema kubwa. Haya.
Lakini pia wazazi wangu, mama yangu yule pale, Mama Amina Chinja, nakushukuru sana sana kwa kuniombea. Lakini shukrani za mwisho kwa walimu wenzangu, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Asante sana.
Haya. Asante. Haya. Asante sana Malkia wa Nguvu. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuja kukabidhi tuzo, lakini tusingependa urudi hivi hivi, tuweze kukusikiliza na uweze kuzungumza mawili matatu kutoka hapa. Hilo shangwe lako mheshimiwa. Haya. Haya, Malkia wa Nguvu, na kuruhusu ushuke pamoja na bosi wetu Sheba Kusaga, umsindikize Malkia wa Nguvu. Tumwache mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuzungumza na sisi mawili matatu. Peru, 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 Peru. Malkia Nguvu, naomba uteremke chini. Naomba uteremke chini Malkia Nguvu. Tutacheza sana, burudani zipo nyingi, tutasherehekea tuzo zetu. Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa yupo hapa. Haya. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana uzungumze mawili matatu kwa Malkia wa Nguvu waliokusanyika usiku huu hapa wa leo. Karibu sana.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Malkia wa Nguvu 2024. Unajua walimu, baada ya hii tuzo iliyopokelewa hapa, alafu wakarudishwa kwenye viti bila muziki, nikaona kama walimu tumekasirika fulani hivi. Mnaweza kubaki hapa ili mziki upigwe nikishamaliza kuzungumza, alafu walimu tutacheza wote. Walimu oye! Kwanza niwashukuru sana walimu kwa umoja mliouonesha kwa mwalimu mwenzenu. Mmeonesha kumthamini, kwa kweli amefurahi, na yeye amesema maneno mazito sana hapa ya salamu za Mheshimiwa Rais, na mimi nianze na hizo. Nimezipokea salamu hizo na kwa kweli nitamfikishia kwa kadri zilivyoletwa, kwamba walimu ninyi mmezungumza hapa kwa niaba ya walimu wengine nchi nzima, kwamba mnamshukuru kwa namna anavyowajali, namna ambavyo madaraja amekuwa akipanda daraja kwa daraja kwa lingine, kwa hiyo mnaseleleka namna hii. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, mmemshukuru kwa ajili ya miundombinu ambayo amewatengenezea vizuri huko mashuleni, mnafundisha vizuri, madarasa yamejengwa, vifaa vimewekwa huko. Changamoto bado zipo. Bado zipo kwenye baadhi ya shule, kwenye baadhi ya maeneo, na shule nyingine ni kongwe, lakini msiwe na wasiwasi, mipango ipo ya kuzifanya shule zote zikae vizuri, na ninyi walimu mfurahie kazi yenu ya ualimu. Dr. Samia oye! Sawa, sasa hizo salamu nimezipokea, lakini pia hapa tulipofika wakati wanaanza kueleza habari za Malkia wa Nguvu 2024, Wameonyesha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mmojawapo wa malkia wa nguvu. Na uzuri wake ni kwamba Clouds Media walishawahi kumpa yeye tuzo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana Clouds Media kwa kumtambua Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni mmojawapo wa malkia wa nguvu kabisa ndani ya taifa letu. Lakini sasa pamoja na yeye kwamba alishapata hiyo tuzo, yeye ndio rais jamani, alafu ni mwanamama, alafu yeye mwenyewe malkia wa nguvu. Sasa sisi tunakwama wapi? Hatuna pa kukwama, lazima tufate hizo nyayo. Kwa hivyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Clouds Media Group kwa namna ambavyo mnawajali wakina mama. Leo hapa tangu nifike, nitazungumza sana habari za walimu kwa sababu ndio kundi ambalo nimepewa nafasi ya kutoa tuzo. Nikawa na watazama walimu hapa namna walivyopendeza. Nikasema hamna hata mmoja ambaye anafanana na mimi kwa kichwa. Na sababu ni moja tu, kwa sababu huko nyuma kuna mtu aliashiria hivi walimu wanasuka nywele za mistari na nini. Hapa leo sijawaona hao walimu. Nimeona walimu wamependeza. Yupo lakini kapaka zake rangi fulani hivi kuonyesha kwamba yani tuko vizuri. Asante sana. Kwa hiyo nawapongeza sana Clouds Media Group kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuwathamini wanawake na kuwaona kwamba kwa kweli juhudi zao zinatambuliwa. Na sisi wanawake kwa kweli hatuna hiana, tunapendana. Hata hapa ndani kama ambavyo tumeona jamani, wanawake tuko wengi kuliko wanaume, na wanawake wenzetu waliopata tuzo wote tunawashangilia. Tukiwa na sisi tunajiandaa kwamba mwakani inshallah naweza nikakumbukwa na mimi, si ndio jamani? Kwa hiyo tunawatazama wenzetu kwa maana nzuri, kwa maana ya kujifunza kutoka kwao mambo ambayo wameyafanya mpaka wakaonwa na wenzetu wa Clouds. Kwa hiyo Clouds mnafanya kazi nzuri sana. Na sasa natambua tuzo hizi zimeanza miaka mingi kidogo huko nyuma, na huko nyuma zilikuwa haziendi huku mikoani. Tulikuwa tunazisikia Dar es Salaam, alafu mgeni rasmi anakuja pale, watu wanapokea zawadi zao na mambo kama hayo. Lakini sasa mmeongeza wigo, mmetoa nafasi kwa sisi tulioko mikoani. Jamani, Dodoma ndio makao makuu, kwa hiyo mikoani ni sijui ni nje ya Dodoma hivi. Na kwa kweli leo mlivyotisha Dodoma, mmeashiria kwamba Dodoma ndio penyewe, alafu kwingine kunafuata. Pamoja na kwamba mwaka huu Malkia wa Nguvu 2024 ya kitaifa haijafanyika hapa, hii ni ya kikanda. Lakini naamini kwamba sisi wote tulioshiriki hapa siku ya leo, kwa kuwaona wenzetu ambao wamepata tuzo na kwa kuwaona wenzetu wale ambao wameshiriki lakini hawakupata tuzo, na namna ambavyo Clouds Media imezunguka kwenye maeneo yetu, naamini tutakuwa tumejifunza kila mmoja wetu namna ya kushiriki, lakini pia kujiboresha kwenye eneo lako. Hata kama hukupewa tuzo, lakini utakuwa umejifunza kwamba kwa kweli kuna watu wanaziona juhudi hizo. Kwa mfano hapa tumeona huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na watu mbalimbali, bila shaka, na tumepeana namba pale, basi yani ndo tunapendana kama hivi, tutaenda zetu kula nia mi kama tukitaka mapambo tutaenda kwa Siana, si ndo tumesikia jamani? Kwa hiyo na sisi tutafanya bidii tujifunze kwa wale waliofanya vizuri, lakini kwa hili ambalo tunawezeshwa na Clouds Media Group, niwapongeze sana kwa safari hii kuja na mikoani. Sasa hapa mmezungumza habari za nyanda za juu kusini. Nyanda za juu kusini tunawasubiri na tunawakaribisha sana, na sisi tutawapa ushirikiano unaostahili, na mkishafika kule ndio mtagundua kama Dodoma wanao uwezo wa kufunikwa au hawana uwezo. Tunawasubiri, karibuni sana. Na kwa maana ya mimi kama mbunge ninayetoka huko nitashirikiana na ninyi bila shaka, msiwe na wasiwasi. Na wale walimu waliosimama na mimi mpaka mwishoni, naweza nikawaalika Mbeya, hao wanaona. Karibuni sana, karibuni sana Mbeya. Sasa pamoja na shukrani hizi na pongezi hizi kwa Clouds Media Group, Niwapongeze kwa jambo lingine tena, kwa ushirikiano ambao mnautoa sio tu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa vyombo vingine vya habari. Nimefurahi sana hapa kusikia, unajua nilikuwa nimekaa pale, kumbe watu wazito wamekaa nyuma yangu pale. Sasa wale watu wazito alipoitwa Majizo nikawa nawaza hivi atakuwa ni Majizo au mwakilishi wa Majizo? Nikawa nageuka huku na huko. Nikawa nimemwona yeye mwenyewe kaja hapa mbele kutoa tuzo. Hiyo nayo tunajifunza kwamba ni muhimu sana kushirikiana. Kwa hiyo niwapongeze sana Clouds Media Group kwa kuonyesha ushirikiano kwa vyombo vingine vya habari. Lakini wakati huo huo nimpongeze pia Majizo na vyombo vingine vya habari ambavyo vinashirikiana na Clouds Media Group. Ni jambo zuri hata kama mko kwenye tasnia moja kushirikiana. Na maneno haya yametumika hapa mbele na ndugu yetu Siana wakati akitoa maelezo alipokuja kwenye tuzo, akasema wale ambao wanaanza kujifunza kwenye haya maeneo ya catering na kupamba, yeye yuko tayari kuwashika mkono kama yeye alivyoshikwa mkono. Kwa hiyo nakupongeza sana Majizo na wengine kwa kweli waliokuja kuwaunga mkono Clouds Media, kwa sababu sijapata orodha yao, lakini vyombo vya habari vingine vilivyopo hapa kwa ajili ya kuwasupport Clouds Media Group ninawapongeza na ninawashukuru sana, mmeonyesha ushirikiano mkubwa. Sasa pamoja na maneno haya, kwa sababu walimu wanasubiria mziki, mnipe nafasi pia niwashukuru na wadau wengine wote. Na kwa wadau wote jamani, mnikubalie nimtaje tu mzee wetu Mwamposa. Wadau wote tuwakilishwe na wewe na yeye. Tunawashukuru sana wote kwa kweli mlioalikwa na mkaja hapa, mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Na kwa kweli nguvu inayotumika na Clouds Media Group kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kila wanapokwenda ni jambo la heri, sisi wote tukiwaunga mkono. Kwa kusema hivyo, kwa sababu mimi nimepewa hiyo heshima ya kuwa mgeni rasmi siku ya leo, kwa kweli tuzo zilizotolewa nimezitambua na tuzo zitakazotolewa pia nimezitambua, na nawatakia kila laheri wale wenzetu ambao mmetuwakilisha kwa kanda ya kati kwa tuzo zote zitakazoendelea kutolewa. Tunawatakia kila laheri kwamba juhudi zenu zimeonekana, kazi yenu imeonekana. Sasa juhudi zile ziendelee, zisipungue upepo. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tunawatazama nyie kwamba yule aliyepata mwaka jana sasa kafika wapi. Tutakapokuwa tunawafuatilia ninyi, basi na nyinyi muwe kama sisi. Kama mimi hapa kuna watu tu wananifuatilia, kwa hiyo inabidi niwe kiaina. Kwa hiyo na wewe uwe kiaina, wewe Malkia wa Nguvu 2024. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa niseme tuzo za Malkia wa Nguvu zinazotolewa na Clouds Media Group kwa mwaka 2024 kanda ya kati, maana leo ndo zinahitimishwa hapa. Kanda ya kati zimefunguliwa, alafu pia zitafungwa baadaye, lakini kwa sasa tuendelee kuenjoy. Basi muziki DJ tafadhali. Nawatakia kila laheri ndugu zangu, nimefurahi sana kuwaona. Asanteni sana kwa kunisikia.
Burudani muda ule. Sasa ni wakati wenu sasa. Ndo maana yake wewe. Msije mkasema mmepunjwa burudani. Jiachieni. We bwana we. Oyo. Walimu oye! Wewe. Mambo yenu sasa